Bado tunaendelea na ibada yetu ya kuamini mambo ambayo ni magumu. Believing God for difficult things. Can you tell your neighbor, I'm believing God for difficult things? Si umwambie kwa nguvu, mwambie I'm believing God for difficult things. Impossible things, eh? Mambo ambayo inaonekana kama ni mlima, Mungu anaweza ishusha na aieshushe na iondoke katika jina la Yesu. My title this evening is With God All Things Are Possible. Kwa Mungu yote inawezekana. Ambia jirani, kwa Mungu yote inawezekana. Si umwambie kwa nguvu bwana. Kama mtu ambaye anamaanisha kwa Mungu yote inawezekana. Nataka tusome neno katika kitabu cha Luka, sijui kama tutapewa kwa mtandao. Luka 1, tutasoma mistari michache tu. Tutaanza mstari wa 36 mpaka 38. Tunaweza pewa kwa Kiswahili kama inawezekana, ama English, either it can also work. Luke chapter 1 verse 36 through 38. Wacha tusome. Hata Elizabethi wa jamaa yako amepata mimba, naye atazaa mtoto mwanaume, ijapokuwa yeye ni mzee. Yeye aliyekuwa akiitwa tasa, sasa huu ni mwezi wa 6 kwa mimba yake. Wacha turudie hiyo 36. Rudia tu 36 tafadhali. Rudi tu 36. Aha, tusome kwa pamoja. 1 2 3. Huu ni mwezi wa ngapi? 37. Aha, nguvu sana. 1 2 3. Tena. 38. Kisha malaika. This is a very strong story ambayo inaongea kuhusu imani kubwa na imeshikanisha wanawake wawili ambao wameleta tofauti sana katika maisha ya Ukristo. Kutoka kitabu cha Agano la Kale na katikati ya kitabu hizi viwili, Old Testament and New Testament, kuna mtu mmoja ambaye anaitwa John the Baptist. Biblia inasema ya kwamba hakujai zaliwa mtu kama huyu, kwa sababu alizaliwa katikati ya agano zote mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu walikuwa wanagojea kwa hamu mkombozi ambaye atakaye kuja, Yohana akazaliwa kabla ya Yesu, kwa sababu Elizabeth na Mary, the mother of Jesus, they were cousins. Were they cousins? Because John and Jesus were cousins. Sijui hawa wengine walikuwa ni kama stepmother, I don't know how we can call them. Elizabeth and Mary. If John and Jesus were cousins, who was Mary and Elizabeth? They were sisters. Can I hear a better amen? Uh-huh. And the Bible relates very well concerning the story of these two women and the two gentlemen ambao wameleta tofauti sana katika Agano Jipya, katika maisha ya wanadamu. Na huyu ni Daktari Luka ambaye amenakili mambo mazito kuhusu historia ya Yohana ambaye alikuwa ni John the Baptist na Yesu. Na katika hadithi hii ambayo tumeisoma inalinganisha watu wawili ambaye walipata mimba kwa njia ya miujiza. Na hapo sasa ndio malaika alipotembelea Zekaria katika hamu yake ya kwenda kutoa dhabihu katika hekalu, na akampata kule, na Biblia inasema akakaa sana katika hekalu.
Wasijue ni nini amepata kule katika nyumba ya kutolea Mungu dhabihu. Na alipokawia wakaanza kushangaa kwa nini. Kwa hivyo ni kumaanisha alipokuwa kule kuna mambo alipatana nayo katika nyumba ya kutolea Mungu dhabihu. Na Biblia inasema alipokuwa pale akitolea Mungu dhabihu, akapata maono na sauti ambayo ilimshangaza. Na kwa sababu yale maneno aliambiwa ya kwamba ataipata, yeye mwenyewe hakuamini. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anafanya kafara na dhabihu, alitoka akiwa mtu ambaye haongei, kwa sababu alikataa kuamini neno la Mungu. Wanaokosa kuamini wanajiingisha katika eneo la hatari la kuabort maono yao. Watu ambao wanataka kuingia katika next level ya maisha lazima washike imani kama vile neno la Mungu lilivyo. Mungu anasema katika David in the book of Psalms 119, I think verse 137 or something there, around there, his word is forever settled in heaven. Neno la Mungu limewekwa mbinguni, limekaa mbinguni milele na hata libadilisha. Na juzi nikasema the nature of God, there are three natures. Number one, God cannot change, but he can change our season. Haha, can I get a better amen? That is the nature of God. God cannot change, but he can change our season. He can change our story. And the second nature of God, God cannot lie. Mungu hawezi danganya. Hallelujah. Kile amesema, amesema. Ahadi zake hazivunjiki milele. Semeni amen. The third nature of God, he cannot fail. Wanadamu wameangusha wengine. Wanadamu wameachilia wengine. Wanadamu wamevunja wengine mioyo. But God is not that way. God cannot fail. Akisema atakuja, atakuja. Hata kama hajapeana masaa. Hata kama hajapeana siku, akisema atakuja, atakuja. Semeni amen. So tunaona vile Mungu alikuwa amesema na akatuma malaika ambaye anaitwa Gabriel. Angel Gabriel is the angel that stands in the presence of God. Huyu malaika anaitwa Gabrieli ama Jibraeli. Ni yeye malaika yule anasimamanga katika kiti cha enzi cha Mungu. Kuna categories wa malaika na sitaongea kuhusu malaika jioni ya leo, lakini yeye mwenyewe anatoa sauti kwa sababu Mariamu amekosa kuamini. Alipoambiwa ya kwamba utazaa mtoto na utalala na mwanaume ili uzae mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Mariamu akauliza maswali, itawezekanaje kwa sababu mimi ni bikira? Kwa sababu katika desturi na maisha ya mwanadamu, ili mwanamke azae mtoto lazima alale na mwanaume. Imekuwa hivyo tangu wakati Mungu aliumba dunia. Hakukuwa na kitu kama hicho ambacho kilikuwa kimetendeka mbeleni. Hakukuwa mwanamke mwingine aliyezaa mtoto bila kulala na mwanaume. Can I get a better amen? But this time is God who is speaking to Mary. Na Mary anauliza alipoambia kwamba utazaa mtoto na kwa njia ya Roho Mtakatifu utapata mimba, na yule mtoto utamzaa ataitwa Yesu kwa sababu ataokoa wanadamu katika dhambi zao. Mariamu akakosa kuamini kwa sababu yeye ni mwanadamu, na mwanadamu kitu ambacho hajaona chaweza mshangaza. Kitu ambacho mwanadamu hajaikutana nacho kinaweza kuwa ni kitu cha kushtua. Na Mariamu akawa katika hali ile ya kuambia ya kwamba na malaika utapata mtoto kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na anauliza a very normal question. How will this happen? Because I am a virgin. Hii itawezekanaje mimi nizae mtoto kwa njia ya Roho Mtakatifu na sijalala na mwanamke na mwanaume na mimi ni bikira? Hapo ndipo malaika akamjibu Mariamu, kwa Mungu yote inawezekana. Can I get a better amen? Kwa Mungu yote inawezekana.
Hata kile kitu Mungu hajaitenda anaweza tenda. Can I get a better amen? Kitu ambacho hakijaisikika chaweza sikika Mungu akisema. Sasa malaika anarudia historia ya Elizabeth pale juu ili kukariri imani na kusisitiza imani ya Mariamu, na anamwambia hivyo na kuambia inawezekana na utazaa mtoto kwa njia ya Roho Mtakatifu hata kama wewe ni bikira, kwa sababu kwa Mungu yote inawezekana. Huo mstari mwingine wa 38 inasema, anaendelea kukariri. Malaika anamwambia, mimi naitwa Gabriel. Can I get a better amen? Mimi naitwa Gabriel, nasimamanga mbele ya Mungu daima. I am Angel Gabriel. I stand before the presence of God forever. Na ni Mungu amenituma na hili neno. Semeni amen. Ni Mungu amenituma na hili neno. Mimi nasimamanga mbele ya kiti cha Mungu, katika kiti ambacho Mungu hukaa. I stand in the presence of God. So si maneno ya kubahatisha. Mimi Gabriel nakuambia wewe Mariamu, na ili uamini, nataka uamini kwa sababu dada yako Elizabeth, semeni amen, dada yako Elizabeth ako na mimba ya miezi 6 hata akiwa mzee. Semeni amen. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Na huyu ni malaika anaambia Mariamu, ili uweze kuamini yale maneno nimekuambia ni ya ukweli, na uamini ya kwamba kwa Mungu yote inawezekana, hata kama kwa mwanadamu ni gumu. Nimetumwa kwako kwa sababu nasimamanga mbele ya Mungu daima, na nimetumwa na ripoti kwako nikwambie hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwa nini? Hata dada yako Elizabeth ako na mimba ya miezi 6 hata kama yeye ni mzee. Siseme amen. He is referring to a real story that happened to Elizabeth. Praise the name of the Lord. Na malaika ana emphasize, I stand in the presence of God forever. And I've been sent by this word to God through to you to tell you that you shall conceive and have a baby. And that baby shall be called Jesus, kwa sababu ataokoa wanadamu katika dhambi zao. Yeye atakuwa mwana wa Mungu, mwokozi wa ulimwengu. Na ili uweze kuamini yale maneno na kuambia, Elizabeth dada yako ako na mimba ya miezi 6. Na alipata mimba akiwa mzee. Wakati Zekaria hakuamini, hata Elizabeth hakuamini. Hata akiwa mzee, Mungu anaweza badilisha hali hata kama yeye habadiliki. Si useme a better amen. Na ana emphasize about what happened to Elizabeth ili Mariamu aamini. Naye Mariamu anaamini maneno ya malaika bila kuwa na tashwishi. Anasema mstari wa 37 na 8. Tuweke verse 37, 38. Huyu ni malaika anasema, kwa maana hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Si kwa mtu, kwa maana hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Haya ni maneno ya malaika. Malaika ambaye anasimama mbele ya Mungu na ametumwa kwa ripoti, aletee Mariamu ripoti. Huyo tu malaika alikuwa ametembelea Zekaria akiwa anatoa kafara na dhabihu katika hekalu, kwa sababu ilikuwa it was his turn to offer sacrifice. Na alipokosa kuamini akafanywa bubu, na ikasemekana hataongea kwa sababu alikosa kuamini mpaka wakati kijana atakapozaliwa. Semeni amen.
Hata Zekaria alikosa kuamini hata akiwa kuhani, kwa sababu kuna mambo inaonekana katika ulimwengu wa mwanadamu. Kuna mambo inapimangwa na uwezo wa mwanadamu. Kuna mambo inapimangwa na uzito wa mwanadamu. Kuna mambo inapimangwa na mahali mwanadamu amefikisha maono na uwezo. Lakini zaidi ya pahali mwanadamu anafika, mbele Mungu anaweza fika. Zaidi ya mahali nguvu za mwanadamu zimefika, Mungu anaweza enda zaidi. Kwa sababu malaika anamwambia, kwa maana hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Na anamwambia Mariamu, hata kama hautalala na mwanaume, utapata mimba. Na hii mimba haitakuwa ya kawaida, itakuwa mimba ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu anaweza weka mbegu ndani ya tumbo ya mwanamke, na iendelee kukua mpaka miezi 9 ifike, mtoto azaliwe. Mungu ambaye aliumba dunia out of nothing. Semeni amen. Mungu aliyeumba dunia utupu. Dunia ilikuwa utupu ukiwa, ilikuwa imejaa maji. Malaika wa Roho Mtakatifu Biblia inasema alikuwa ananing'inia juu ya maji, na dunia ilikuwa imejaa giza. Hakukuwa na chochote ambacho mtu angetamani. Lakini kwa neno moja tu la Mungu, Mungu akasema na kuwe na nuru, kukawa na nuru. Giza ikaondoka. Huyo Mungu ambaye aliumba dunia kutoka mahali ambapo haikuwa na kitu, aweza badilisha maisha yetu jioni ya leo. Kwa sababu ya nini? Kwa maana hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Inua mkono wako wa kulia, sema, kwa maana hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Rudia tena kwa sauti. Hata ile unaona ni ngumu, hata ile uliandika, hata ile itakayokuja kwa mawazo yako ya kwamba Mungu aweza pitia njia gani nipate hii, jibu ni hii, a very simple answer, because with God all things are possible. All things includes things that challenges you, things that seems to be so high before you, things that seem so mountainous before you, things that seems ya kwamba haiwezekani kwako, kwa Mungu yote inawezekana. Sasa sikia mstari wa 38, ndio nataka tuguzie tu kidogo uweze kusikia maneno mazito ya watu ambao wanaamini vile Mungu amesema. Wakati Mariamu aliletewa huu ujumbe huu, akaambiwa na malaika ya kwamba utapata mimba na hutalala na mwanaume ili upate, itakuwa mimba ya Roho Mtakatifu. Yeye akauliza kama mwanamke wa kawaida, itawezekanaje na mimi ni bikira? Akaambiwa itawezekana kwa sababu kwa Mungu yote inawezekana. Sasa sikia watu wa imani vile wanaogeaga, na hii ndio nataka uanze kuongea kutoka leo. Semeni amen. Wakati Mariamu ameletewa huo ujumbe na amepewa mfano wa Elizabethi, yeye ni mshuhuda kwa sababu Elizabethi alikuwa ni dada yake. Amemuona akipata mimba machoni pake akiwa mzee, na mimba yake iko na miezi 6. Hey, can I get a better amen? Elizabeth ameanza kukula mawe. Hallelujah. Vijana hawataelewa hii. Elizabeth ameanza ku crave for different foods. Amemuona akifanya tabia ingine ya kitoto kitoto. Anasema nataka maini. Akiletewa maini anasema hapana, saa hii, saa hii natamani asali, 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 asali. Si maini, asali. Na saa hiyo umenunua maini. Vijana sijui kama wako tayari kufanya hiyo kazi. Wazee wanaweza nielewa zaidi. Can I get a better amen? You get embarrassed ya kwamba hata umekopa ununue nini? Ukifika nyumbani anasema hiyo tamaa imeisha. Sasa natamani asali. Asali ya nyuki ya kutoka Ukambani. Ndio nataka saa hii. Can I get a better amen? Elizabeth wametembea na Mariamu. Ameona akipata mimba kutoka siku ya kwanza. Na kwa sababu wanawake huongea, anamwambia kulingana na vile nasikia kuna kakitu kanacheza hapa. Mariamu nisaidieko. Can I get a better amen? Hebu niambie hizo ni dalili za nini? Na kwa sababu hakuwa amepata mtoto mwingine, hawezi elewa hii maneno. Hata Mariamu anapoulizwa yeye ni bikira, ni msichana mdogo, hawezi elewa. Hapa kuna watu wawili ambao hawaelewi, lakini Mungu amekuja kushuka juu yao. Akishashuka wanapata mambo imeanza kutendeka. Sasa Mariamu ameweza kuelezewa na malaika kama ukumbusho, hata Elizabethi dada yako ako na mimba ya miezi 6 na yeye ni mzee. Ili uamini kwa Mungu yote inawezekana. Sikia vile Mariamu alijibu baada ya kuongea na malaika na kushawishika katika moyo wake ya kwamba hiyo ni neno la Mungu limetoka kwa Mungu. Na malaika anamwambia, mimi ni Gabriel, nasimamanga mbele ya Mungu na nimetumwa nikuletee ujumbe huu. Sasa tusome 36 vile Mariamu alijibu. 1, 2, 3. Hebu rudia tena kwa sauti. Hawa ni watu ambao imani imeanza kukua ndani yao. Watu ambao wanaamini vile Mungu amesema, wanasemaga maneno kama hii. Watu ambao wanataka kwenda kwa next level katika imani yao na katika maisha, wanasemaga hivyo hata kama hawajui itakavyofanyika. Kwa sababu ni malaika amesema na ni Mungu ametuma malaika, na malaika amemwambia a very good example. Number one, I stand in the presence of God. Na nimetumwa kwa ujumbe huu kwako nikuletee. And then the second emphasis, which is so encouraging, Elizabeth dada yako ako na mimba ya miezi 6 na ako na mimba akiwa mzee. Kwa hivyo hata wewe, hata kama wewe ni kasichana bikira, vile ilifanyika kwa Elizabeth akiwa mzee amepata mimba, hata kwa watu wachanga yawezekana. Semeni amen. Kama inawezekana kwa wazee, hata kwa vijana inawezekana. Si useme apera amen. Basi Mariamu akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana, ifanyike kwangu sawa na ulivyosema. Watu ambao wanataka kuingia katika level hata kama hawajui vile mambo itakavyofanyika, wanasema Mungu ifanyike hivyo kwa sababu umesema yote inawezekana. Pungieni mkono katika jina la Yesu. Wanatangaza kila siku, Mungu ifanyike kama vile neno lako limesema ya kwamba yote yawezekana kwako. Si useme apera amen. Na kama yote inawezekana, si basi ifanyike. Nimesema si basi ifanyike. Kulingana na vile umekuwa na tashwishwi, kulingana na vile umeona kana hali ni ngumu. Sasa malaika anasema mimi nimetumwa kwako, na hili neno limekuja kwangu kama unabii, ili tuamini yale mambo tuliandika ya kwamba yote inawezekana kwa Mungu. Hata ile unaona kama ni mlima, yote inawezekana. Sasa watu wa imani wanafaa kusema kama Mariamu, basi sisi ni watumishi wako, ifanyike kama vile umesema. Si useme amen. Inua mkono wako wa kulia, sema Baba nakushukuru Na ifanyike katika maisha yangu kama vile umesema ya kwamba yote inawezekana kwako. Rudia tena kwa sauti ukiinua mkono wako wa kulia. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaamini neno lako ya kwamba yote inawezekana kwangu kwa sababu ya kukuamini. Sasa naomba ifanyike kama vile umesema katika neno lako. Mpe Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. This was Mary's faithful response. Alipoanza kuuliza maswali na akapewa majibu na akapewa mfano wa Elisabeti ya kwamba Elisabeti ni mzee na amepata mimba na ako na miezi 6 sasa. Hata akiwa mzee atazaa, na atazaa kijana, jina lake anaitwa Yohana. Atatengeneza njia ya Yesu. Anaitwa precursor, anaitwa a way maker. John prepared the way for Jesus. Hallelujah. Kwa sababu yote yawezekana kwa Mungu. Mary's faithful response. He just embraced the word of God. Alilipokea neno la Mungu kupitia malaika, akalishika. Na Biblia inasema akalishika kwa kunyenyekea na sana sana kwa kuheshimu Mungu. Si kuheshimu malaika, aliheshimu neno la Mungu lilipoletwa na malaika. Nami jioni ya leo nimetumwa kwako kama malaika wa wakati huu, kwa sababu unaweza ngojea malaika akiwa na nguo nyeupe akose. Unaweza funga fote na hata ndoto usione, lakini mimi ndio nabii wa wakati huu na nimetumwa kwako na Mungu, kwa sababu naendaga mbele za Mungu daima, nasimamaga mbele za Mungu kimilele. I am representative of God in this world. I stand before him. Naweza sema kama malaika, nasimamaga mbele ya watu wako. Mungu, nimetumwa ya kwamba yote inawezekana. Yote inawezekana. Yote inawezekana. Na kama hutaniamini, basi amini neno hili, kwa sababu si mimi niliandika, ni Luka aliandika kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu. Hiyo maswali unauliza wachana nayo. Nimesema wachana nayo. Hiyo maswali unauliza wachana, amini neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Have faith in God. Respond positively what God has said. Remove doubt in your life. For you to rise to the next level, you must remove doubt, because doubt and fear doesn't please God. What Mary did, she embraced the word of God positively. Na akasema, I embrace what God has said. Na kwa sababu amenihakikishia ni malaika, na ameniambia kuhusu Elizabeth, na ninaona sasa ako na mimba ya miezi 6. Mimba ya miezi 6 haiwezi fichwa. Hallelujah. Hata ukiwa professional wa kuficha mimba, miezi 6 hauwezi ficha. Kwanza wamama wanajuaga miezi ya kwanza 2, huyu mtu ako na kadudu kwa tubu. Can I get a better amen? Sasa wakati malaika anaongea kuhusu mimba ya Elizabeth, ni kitu inaonekana. Na kuombea katika jina la Yesu, miujiza yako ianze kuonekana. Katika jina la Yesu. Ili Mungu anaweza, anaposema kwake yote inawezekana, unasema mimi ni mshuhuda na hii ndio ishara ya kwamba yote inawezekana. Na kuombea Mungu akakupe ishara, akakuonyesha ishara ya kwamba yote inawezekana. When Angel Gabriel is referring to Elizabeth, si mimba ilikuwa inafichwa. Unajua kuna ile inawekelewa kwa kikoi, Na inafukagwa na mshipi.
Hii dunia tumejionea mambo mengi. Haleluya. Kuna wengine wanaikasa isionekane. Lakini hata akijaribu kuificha, science lazima zionyeshane huko nayo. Hii ni kitu Mungu aliweka automatically, lazima ujulikane. Hata ufiche, hata ulale kwa ghorofa 6, utaonekana. Kwanza, ishara ya kwanza ni kulala sana asubuhi. Sleeping sickness. Hiyo tu, kutematema mate. I'm speaking prophetically. Kwa sababu kuna mambo nataka ianze kuonyeshana ishara ya kwamba Mungu ako na wewe na yote inawezekana. Praise the name of the Lord. Kuchukia watu ovyo ovyo. Hata kama kuna kitu walikufanyia. Ukiona wengine unaanza kutapika. Hizo ishara Elizabeth alikuwa nazo na Mariamu alikuwa ameziona, na ako na uhakika hata kama ishara ziko, tumbo inaonekana imefuruta mbele. Kwa hivyo kuna kitu amebeba. Ujue ya kwamba Elizabeth ni mzee. Can I get a better amen? Na ukisikia Biblia ikisema Elizabeth alikuwa mzee, alikuwa mzee kama Sara. Alikuwa mzee kama Sara. Zekaria pia alikuwa mzee. Lakini do you know, hata uzee hauwezi zuia ahadi za Mungu kufika katika maisha yako. Yeye hachelewi, hakuji kama amefika mapema, anakujaga kwa wakati wake. Isaiah 60 verse 22 anasema, I the Lord will make it happen in my own time. May that time become now for you in the name of Jesus. Yale mambo unaaminia Mungu na uko na maswali kuyahusu, nimekuletea neno la Mungu. Malaika huyu anasimama mbele za Mungu. Hata kama Mariamu alikuwa na maswali, maswali yake iliisha wakati alisikia maneno ya malaika. Na kuombea maswali yako iishe, yale yote uko nayo na shaka yako yote iishe, na tatwishi zako ziishe, na blindness iishe, uanze kutembea na imani, kwa sababu watu wa imani wanajibu kama vile Mariamu alisema, let it be done according to your word. Can I get a better amen? Bwana Yesu asifiwe. Faithful response. People of faith respond faithfully. Watu wa imani wanajibu kwa imani, si kwa kuona. Sema amen. Nipungieni mkono. Hata ukiulizwa na wewe, je, unaona kama siku moja utaendesha gari? Unasema kwa Mungu yote inawezekana na itendeke kama vile imeandikwa katika neno lake. Ukijibu tu watu hiyo, watanyamaza na wataatana na wewe. Kwa sababu si watu huinua, ni Mungu. I say ni Mungu huinua. Na Hana alisema yeye huinua watu kutoka mavumbini, anawaketisha katika viti za wafalme, anawaondolea aibu, anawaketisha katika mahali pa heshima. Hana anaimba wimbo, anasema tasa sasa amenyonyesha. Can I get a better amen? Kwa hivyo tasa aweza nyonyesha, kwa sababu si vile mwanadamu alisema, ni vile Mungu alisema. Bora umeamini neno la Mungu, laweza badilisha maisha yako. Na kuombea ukuwe na imani, na uanze kutaja mambo katika ulimwengu wa imani, hata kama inaonekana ni ngumu na bado katika roho yako uko na maswali. It is not how, it is who will do it. Do I say that again? Si vile itakavyofanyika, ni nani atakayefanya. Ukiamini ni nani, utakuwa na amani. Kwa sababu ukianza kufikiria ni lini na itafanyika aje, hiyo process ya mwanadamu imepimwa, akili zake zimepimwa. Akili za mwanadamu it is limited, kwa sababu we judge things because of the things that surround us. We get things by the way our situation is. Lakini huyu Mariamu anaambiwa ya kwamba wewe utakuwa mwanamke wa kwanza na wa mwisho kuzaa Bila kulala na mwanaume. Semeni amen. Na anauliza, how will this happen? And yet I am a virgin. Itafanyika aje? Kwa sababu according to Jewish custom, semeni amen, alikuwa amejionea wanaume wengi na wanawake ambao walikuwa wamezaa na kila mtoto alikuwa na baba, baba wa dunia. Lakini this time round it is totally different. The story is changing. The father of Jesus is not Joseph. It is God. Can I get a better amen? May God cause things to happen in your life that has never happened again in the history of the world. Because with God, all things are possible. Si Mungu akufanyie kikitu ambacho hakijaifanyikia wengine katika historia ya dunia, kwa sababu kwa Mungu yote inawezekana. Kuna siku mbuzi moja iliongea Uganda na ikawa kwa news, kuna mbuzi imeongea Uganda. Katika historia ya Biblia ni punda ilikuwa imenena, lakini Mungu akafanya mbuzi iongee Uganda. Si useme a better amen. Nipungieni mkono, kwa sababu yote inawezekana kwa Mungu. Hata ile hajaifanya anaweza ifanya. Si useme a better amen. Ile hajaifanya kwako aweza, ile hajaifanya kwenyu aweza. Na kuombea aanze na wewe, na kuombea afanye na wewe. Hiyo ambayo haiwezekani kwa mwanadamu iwezekane kwako. Hiyo hali ambayo ni ngumu, unaona ina maswali yatapitia njia gani? It is not about which way, it's about who will do it, and it's God. Kwa sababu anasema kwake yote inawezekana. Mary's faithful response, akasema let it be. Watu wa imani wanasemanga wacha ifanyike vile Mungu umesema katika neno lako, wacha ifanyike. Mary's consent, her faith, highlights her faith and willingness to participate in God's redemptive plan. Ameamini maneno ya malaika na ameamini hata kama yeye ni bikira atazaa mtoto kwa njia ya Roho Mtakatifu. Si kwa sababu inampendeza sana, lakini ni kwa sababu Mungu amesema. Do you know what? Kuna mambo Mungu anaweza fanya katika maisha yako iondoe aibu ya maisha yako yote na familia ya kwenu. May God do it for you. May God do it for you.